Wakati huu naomba watu wote waendelee kutulia katika maeneo yaliyokuwepo.
Turudi. Richard yuko wapi? Richard. Richard.
Halo, mgeni rasmi anakwenda kukagua uwanja
Nipo hapa. Mheshimiwa, karibu.
na anaongozana na viongozi.
Naongeza kidogo.
Mheshimiwa, hapa tumetengeneza viwanja viwili kwa ajili ya mazoezi na actually kwa kiwango chake inaweza kufanyika hata kwa ajili ya mechi. Hapa tuliposimama ni uwanja wa artificial, yani zile majani artificial, yes, artificial pitch ambayo ni ile ya majani bandia, na viwango vyake tulivyofanya ni ile FIFA standard kabisa. Wakandarasi wanaofanya hapa ni wakwetu wa kizalendo wakisaidiana na wataalamu wachache kutoka China. Kwa hiyo ningeweza kukuzungusha kama muda utaruhusu, lakini tumeshaweka kuna njia za maji, yani drainage system. Kwa hiyo umeshakamilika kwa at least 40%. Hapa inachofanyika sasa hivi wanafanya kitu inaitwa leveling, yani kuweka uwanja safi, alafu compaction, alafu ndo wataweka ile majani.
Kwa nyasi bandia tayari tumeshaagiza, tayari yako hapa. Yaani kitu ambacho kimekosekana ni kuna layer kati ya ile nyasi bandia na tuseme na mchanga huo. Sasa hiyo layer kwa bahati mbaya huko nyuma walisahau kuiagiza. Kwa sasa hivi tayari tumeshaiagiza na kwenye wiki 2 itafika. Hilo la kwanza, lakini la pili, ile gundi ambayo tuliagiza ilikaa muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hivyo tumeona tusichukue risk yoyote. Kwa hiyo na hiyo gundi ikija na wale wa China wenyewe watakuja watawekeza, mimi naviona kwenye mwezi mmoja na nusu maximum. Yaani tunaongelea mpaka huu ni mwezi wa 8, mwezi wa 9 na takriban tarehe 15 tutakuwa tumemaliza kabisa kabisa, na tutakuita uje kabisa ufungue rasmi.
Sasa juu wewe unarekodi kwenye simu. Sogeza. Jamani, mnasogeza kwenye simu, sogezeni. Sisi tuko live, sogea. Sogea, sogeni.
Na tumeona pia kwa kuwa mechi nyingi tunacheza mikoani na tunacheza kwenye natural turf. Kwa hivyo unajua kwenye nyasi bandia mpira unatambaa vizuri sana, na zaidi tuna national wapi stadium ndio kuna nyasi bandia na pale Azam.
Rudisha simu nyuma kidogo shehe. Rudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo tumeona kwa kuwa tunaenda kushindana huko Mbeya na kadhalika na kadhalika, pia wachezaji wapate nini angalau mazoezi kucheza kwenye nyasi za kawaida ambayo pia tumeona tufanye kwa pamoja.
Wewe usiniguse. Nani amegusa? Unakatisha matangazo.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni phase ya kwanza. Lakini pia kama umeona kuna mifereji. Kwa nini kunakuwa na issue ya mvua, ili maji uweze kutambaa kwanza uingie ndani,
Usishie sana.
Yes, tuame kwa yeah.
Yes, yes.
na huko chini kuna mapipes ambazo zinaweza kuchukua ile maji alafu kupeleka kwenye mifereji, na ndio maana tumeinvest hata kwenye mifereji hayo.
Nimeunga waya, tusije kugombana, sisi tuko live hapa. Sisi kugombana kama kuja mtuteke. Tafadhali pita sehemu nyingine.
Na baadaye tumesema kwamba mwanzoni tu tutengeneze changing room ili wachezaji waweze kubadilisha nguo, waweze kujitayarisha kwa ajili, lakini plan yetu ya muda mrefu ni kujenga hostel, kujenga gym, kujenga swimming pool, kuwe na yani
Usishie sana simu.
Facility zote.
facilities zote, medical center. Kuna zaidi tunataka kufocus na kuconcentrate kukuza vipaji. Na kitu kimoja tutakuomba sana, fikra yetu mwaka ujao kwamba tunataka tununue timu kwenye daraja la pili ambayo itaitwa Simba pia.
Wewe fanya ngazi.
Madhumuni ni kwamba hata kama ikishinda haitaweza kupanda daraja, kwani hauwezi kuwa na Simba mbili.
Kidogo ingia simu ndani hapo.
Kwa hivyo ikishinda inabaki pale pale daraja la pili, lakini kama ikishindwa inateremshwa daraja. Madhumuni yetu ni kwamba unajua, ukiwa na timu B ni muhimu, lakini lazima hiyo timu ipate competition na iendelee kucheza. Na mfumo huo nimeufunza, nilikuwepo pale Porto, Ureno, na wana timu kama hiyo Porto wanayo iko kwenye Premier League, lakini pia wana Porto. Hapo ndipo sasa tunaanza kutoa wachezaji vijana na kuwaleta, kuwapeleka, na hiyo pia itatupunguzishia gharama kununua wachezaji wa nje pia.
Pandisha yeah.
Hiyo ndio plan yetu ya long term, Mheshimiwa Waziri.
Kingine
Ukubwa wa eneo ni kiasi gani? Ukubwa wa eneo
hii eneo ni kiwango kile, eneo lote karibu ekari 4,
lote. Yeah.
19.
19 samahani.
19.
Kwa maana ya eneo lote 19, yes.
Eneo lote.
Lakini viwanja ni standard ile ya FIFA ni mita 105 kwa 68.
Hapo natoa viwili hapo.
Hapana, hiki ni kimoja.
Hapa ni kiwanja.
Hiki ni kimoja.
Aha.
Labda na kingine tukakiona upande wa
Labda
Na cha pili kule.
pili.
Kwa hiyo hii itakuwa ndio artificial turf yetu.
yes.
Ya, safi sana.
Na mara nyingine kwenye Champions League, mfano tumeenda kucheza na TP Mazembe huko Kinshasa, wapi Lubumbashi,
Lubumbashi.
Lubumbashi.
wao walikuwa wanacheza kwenye nini, kwenye artificial pitch.
Artificial. Ah.
Sasa sisi lazima pia tufanye mazoezi ili au kama tulienda kucheza na Saoura huko Algeria, walikuwa wanacheza kwenye artificial pitch.
Kwenye artificial pitch na ndio.
Kwa hivyo kulingana na mechi gani ambayo tunacheza tutajitayarisha wenyewe hivyo.
Yeye mtu wa Simba arudishe simu nyuma huko.
Kwa nini tunaingia kwenye vita kubwa sana ya Afrika mzee?
Huyu sio mzee hapa.
Sasa hiyo ndio
Labda tukaangalia kile cha nyasi.
Ni maelezo ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba.
Inasaidia, lakini pia inamuumiza mwanadamu. Sasa hivi kuna teknolojia ambayo mimi tena nilikuwa wapi Ujerumani, ni kuna chemba moja ambayo unaingia kwenye hiyo chemba ni inatua minus 150 degrees baridi, unaingia dakika hii mbili, ukitoka uko brand new, muscles zimekuwa recovered kabisa.
unaweza kuingia uwanjani tena.
Sasa kuliko kumweka mtu kwenye barafu, sasa leo mtambo ule yenyewe una cost euro 100,000. Kwa hivyo mwisho wa yote kwenye mpira mheshimiwa, lazima tuwekeze, na mpira ni pesa, kwa hiyo tunahitaji pesa nyingi na tuna shabaha na tuna madhumuni na tunashukuru serikali na tuunga mkono.
Sawa, sawa, sawa.
Nasema asanteni sana kwako wewe binafsi, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais.
Sawa. Nashukuru sana. Hongereni sana.
Okay.
Bila pesa bwana. Sio kelele. Sio kelele. Bila pesa.
Change. Yes, just time. Give us time. Change. Karibu sana.